Angazia kuhusu ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule bwana Banu Israili ambaye kwamba walifanya mkutano na mke wake, wakaenda wakamwona Mtume Musa alayhi salam, na mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa mkarimu kushinda yule bwana alipokuwa mkarimu na waja wa Mwenyezi Mungu. Tukasema leo tutazungumza kuhusu zakatul fitr. Zakatul fitr, jambo la kwanza ni kwa Mwenyezi Mungu, Mtume ndo alifaradhisha zakatul fitr mwaka wa pili baada ya hijra. Yani Mtume alihama Madina akakaa miaka miwili, alafu ndo akafaradhisha zakatul fitr. Sawa sawa na saumu. Saumu ya Ramadhani vile vile ilifaradhishwa mwaka wa pili baada ya hijra. Kwa hivyo Mtume anaruhusiwa kufaradhisha jambo, kuweka sheria. Mtume anaruhusiwa jambo Mwenyezi Mungu hakuliweka, lakini Mtume akapewa ruhusa na yeye Mwenyezi Mungu akaliweka. Imamu amesoma aya hivi sasa, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Ile amri Mtume amesema tufanye ni lazima tufanye, na alisema tuache ni lazima tuache. Miongoni mwao ni zakatul fitr. Hadithi ilipokewa na Bukhari na Muslim na wanavyuoni wa hadithi wanasema faradha Rasulullah zakatul fitr min Ramadhan, Mtume ndio alifaradhisha zakatul fitr katika mwezi wa Ramadhani. Hikma yake nini? Kwa nini Mtume aweke zakatul fitr? Sababu mbili ikawa sisi tunatoa zakatul fitr. Ya kwanza ni kuisafisha saumu ya Ramadhani na makosa madogo madogo. Mtu katika mwezi wa Ramadhani amekosea, amechelewa kuswali na alikuwa hana sababu, ama alifanya makosa mengine. Zakatul fitr inakuja kusafisha, kuzibaziba yale makosa kwenye saumu, ndio saumu ipite ikiwa iko sawa sawa. Mtume anasema matharatun liswaim min al-laghwi warrafath. Ile zakatul fitri inasafisha saumu kutokana na makosa mtu amefanya. Sababu ya pili zakatul fitr ni maskini wapate chakula. Mtume anasema wa tu'matun lilmasakin, yule maskini ambao hana uwezo, ile siku ya Eid yeye anashatulia kwamba Eid yake iko sawa sawa. Masharti ya zakatul fitr. Zakatul fitr na masharti. Sharti ya kwanza, Muislamu. Muislamu ndio anayefaa kutoa zakatul fitr. Asiyekuwa Muislamu hawezi kutoa zakatul fitr. Kwa mfano, mwanasiasa aseme mimi nataka kuwalipia Waislamu wa Syokimau zakatul fitr, hairuhusiwi. Au aseme mimi mtu si Muislamu, aseme manager ya kampuni kwa mfano, ajua kuna Waislamu pale, aseme mimi nitawatolea zakatul fitr. La, zakatul fitr mtu mpaka awe Muislamu yule mwenye kutoa zakatul fitr. Sharti ya pili, anayeweza kutoa. Ikiwa mtu hawezi kutoa, halazimiki na zakatul fitr. Hana uwezo, hana kazi, huyo hawezi kutoa zakatul fitr. Sharti ya tatu, anatoa zakatul fitr yule ambaye kwamba yeye ana lazima chakula cha watu ambao wako chini yake. Kwa mfano, baba wa nyumbani, yeye atalisha mama watoto wake na watoto wake watatu, wanne, watano, sita, na watu ambao wako chini yake. Yule ndo anayelazimika kutoa fitr. Kwa mfano, mimi naishi na babangu, babangu hana uwezo, hafanyi kazi, yuko chini yangu. Hata ile babangu ndiye aliyenizaa, mimi nalazimika kumtolea zakatul fitr. Madamu chakula chake cha kila siku si mwezi wa Ramadhani kiko juu yangu, na zakatul fitr iko juu yangu. Sharti ya nne, zakatul fitr, aliyepata zakatul fitr chakula cha kumtosha ile siku ya Idi, ikiwa ana ziada, huyo analazimika pia kutoa zakatul fitr. Ikiwa mtu amepata zakatul fitr kwa watu wanne ama watano ama sita, akifanya mahesabu yake ile siku ya Idi atakuwa sawa sawa. Kilichobaki ikiwa kimefika kiwango cha kutoa zakatul fitr, nitataja hivi sasa, huyo sasa analazimika kutoa zakatul fitr. Asiseme kwamba mimi ni maskini na yeye ana uwezo wa chakula cha siku tatu nne baada ya Eid, huyo sasa hafai kufanya hivyo. Yeye ile iliyobaki anafaa atoe zakatul fitr. Wakati gani ndio kutoa zakatul fitr? Tayeb, kabla sijataja wakati, ni sunna vile vile kumtolea mtoto ambaye yuko tumboni. Lese mama mjamzito, mtoto hajazaliwa, ni sunna wala sio lazima. Lakini mtoto mpaka awe sasa ana roho. Ikiwa mtoto ni mchanga, mimba ndo mwanzo imeingia, Hatujajua itastakiri, itabaki, haitobaki, lakini mtoto yuko tumboni tayari, amesha miezi 4, ana roho tayari, ana roho yule. Sasa ni sunna kumtolea zaka, wala sio lazima. Wakati wa kutoa zakatul fitr, wakati wa kutoa zakatul fitr ni baada ya jua limezama siku ya mwisho ya Ramadhani, yani ishatangazwa kesho ni Eid, anaruhusiwa. Hapo ndo sasa wakati wa kutoa zakatul fitr. Kuanzia wakati huo jua limezama mpaka kabla salatul Eid, hiyo ndio wakati wa kutoa zakatul fitr. Lakini kuna wakati bora zaidi wa kutoa zakatul fitr. Wakati wa zakatul fitr ni ile siku ya Eid asubuhi, ule ndio wakati best kabisa, asubuhi ile siku ya Eid kabla salatul Eid. Lakini sisi wengi hutoa ile ya kwanza kwamba ishathubutu kesho ni Eid, tunatoa zakatul fitr, na hiyo pia inaruhusiwa, wala hakuna tatizo, zakatul fitr imepita. Vile vile ikitangazwa Eidul Fitr, ishatangazwa zakatu kwamba ni Eid, basi mtu anafaa kutoa zakatul fitr. Inafaa vile vile kutoa zakatul fitr kabla ya Eid kwa siku moja, ikizidi sana siku mbili. Lesa Eid ni Jumanne, Jumatatu unaweza kutoa zakatul fitr, ama Jumapili unaweza, lakini baada ya hapo huwezi kutoa, kabla ya hapo huwezi kutoa. Wanasema siku moja kabla ya Eid, ikizidi sana siku mbili. Kama tulivyosema, ikiwa Eid ni Jumanne, ni vizuri kutoa Jumatatu. Lao unaona hutaweza, basi toa Jumapili, lakini huwezi kutoa siku ya kabla ya Jumapili. Na inaruhusiwa vile vile kutoa zakatul fitr zaidi ya siku mbili, ikiwa ni organization, ikiwa ni foundation, wanapata zakatul fitr nyingi, wanatumiwa zakatul fitr ili wao watafute wenye kupewa. Hawa wanaruhusiwa kutoa zakatul fitr baada nisfi Ramadhani. Kwa mfano ni ofisi inapokea zakatul fitr, ikiwa ni hapa ni kwingine, watu wanawatumia wao zakatul fitr, zimekuwa nyingi sasa. Wale wanaruhusiwa kutoa zakatul fitr, lakini baada nisfi Ramadhani, tarehe 15 Ramadhani wanaanza kuanza kutoa zakatul fitr mpaka siku za mwisho, mpaka ile siku ya kwamba kesho ni Eid. Ili kwa sababu lau zaka imekuwa nyingi kwao na ile ni dhima ya watu, masuhulia ya watu, watashindwa kutoa zakatul fitr Eid bado siku moja ama siku mbili. Ndio wakapewa fursa wao na wanavyoni wanaruhusiwa kutoa zakatul fitr baada nisfi Ramadhan, ikiwa ni organization ama ni msikiti ama ni mtu fulani amepetiwa pesa afanye zakatul fitr. Mtume anasema man addaha qabla salat, yule aliyetoa zakatul fitr kabla ya swala, fahiya zakatu maqbula, hiyo inakubaliwa tik. Wa man addaha ba'da salat, aliyetoa baada ya swala, fahiya sadaqatun min as-sadaqat, anapata thawabu za sadaka, hapati thawabu za zakatul fitr. Saali utaona msikiti wa hapa, utaona jamia watu watoka kuswali Eid, vijana wanashika nguo zakatul fitr, zakatul fitr, zakatul fitr, na watu washaswali. Hapo hakuna zakatul fitr. Zakatul fitr ni kabla salatul Eid. Ndio sisi tunamwambia imamu wa misikiti mingi, kabla hajasema takbir atangaze kwamba kuna nafasi ya mtu kutoa zakatul fitr kabla hatujaswali. Tukisha kuswali, wakati wa zakatul fitr ushapita. Kutoa chakula inafaa ama haifai? Kutoa chakula ndio bora. Kutoa mchele wa zakatul fitr ni ile chakula cha ule mji ama kile kijiji, ndio bora zaidi. Lakini vile vile anaruhusiwa kutoa kima, pesa ya kile chakula ambacho watu wanakula. Kwa mfano mchele kilo moja kwa mfano ni 250, kiwango chake sasa ni kilo 2.5. Lakini watu wanasema unaenda mpaka kilo 3 kutoa wasiwasi. Lakini kilo 2.5 zakatul fitri imepita, iko sawa sawa. So utafanya hesabu kilo 2.5 ni pesa ngapi? Utatoa kulingana na watu wa unaowatolea. Kwa mfano kilo 2.5 kwa mfano tuseme 750. 750 mara 7 ama 750 mara 3 ama 750 mara 4, alafu ndio unatoa zakatul fitr. Na hiyo ni madhhabi ya Abu Hanifa, si Abu Hanifa peke yake. Hii ni madhhabi ya Umar ibn al-Khattab, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, Muadh ibn Jabal, Ali ibn Abi Talib, Ata ibn Abi Rabah. Hawa ni wanavyuoni nawataja mimi. Umar ibn Abdul Aziz, Hasan al-Basri, Sufyan ath-Thawri na riwaya ya Imam Ahmad, hawote ni wanavyoni wamejuzisha, wameruhusu kutoa kima, kutoa pesa ile zakatul fitr. Na wanasema sababu ni kwa zamani kulikuwa hakuna pesa wakati wa Mtume, na hata pesa kama zilikuwako zilikuwa aziza, watu hawataki kuzitumia zile pesa, wanapenda kukaa nazo. Na kitu kilikuwa rahisi wakati ule ilikuwa ni chakula. Ndio ikawa wanavyoni wanasema wakati wa Mtume ni bora kutoa chakula, lakini leo ni kwa yule unayempatia kwake zile pesa ni bora zaidi kushinda chakula. Ukimpatia zile pesa, mimi na mwingine na mwingine, ukimpatia pesa, yeye atatasarrafu vizuri, atatoa idi yake kwa hali ya kupendeza. Ndio lengo hasa la zakatul fitr, ili yeye yule ambaye maskini mwenye kupewa ile siku ya Eid asherehekee vizuri yeye na familia yake. Ndio wanavyoni hawa ndio wataja wote, wanasema inakubaliwa kutoa kiwango cha ile zakatul fitr. Hadithi nyingine kuhusu kwamba inaruhusiwa kutoa zakatul fitr pesa, Mtume hadithi ilipokewa na Bukhari, Mtume aliwaambia wanawake siku ya Eid, tasaddaqna walau min huliyikunna, mutoe sadaka hata kama ni ile pambo lenu, dhahabu ama fedha. Kwa hadithi hiyo inaonyesha kwamba unaruhusi, unaweza ukatoa chakula. Lau kama ingekuwa haifai, basi Mtume hangewaambia hawa wanawake mutoe sadaka hata kama ni dhahabu zenu ama fedha zenu mnazojipambia nazo. Taib, haifai kumtolea zakatul fitr kwa mfanyikazi ambaye kwamba sio Muislamu. Kwenye majumba yetu tunaishi na wafanyikazi na si Waislamu, wale hawamo kwenye hisabu ya zakatul fitr. Zakatul fitr ni wale Waislamu ambao kwamba wako chini yangu. Jambo lingine, mfanyikazi Muislamu ambaye anaweza kujilipia zakatul fitr ni bora yeye mwenyewe ajilipie, mpaka mimi nijitolee nimwambie kwamba mimi nitakusaidia, nitakutolea. Lakini kweli mfanyikazi wangu anaishi na mimi nyumbani ama ofisini, yeye na ana mshahara kwangu, yeye ni bora ajitolee, hata kama yuko chini yangu, hata kama mimi ndo namlipa mshahara. Ila mimi naruhusiwa sasa kumsaidia, nimwambie wewe bwana, unaweza kutoa zakatul fitr, lakini wacha mimi nikulipie zakatul fitr, na yeye mwenyewe akubali. Akisema la, shukra bwana, wacha mimi nijitolee, hufai tena kumlazimisha wewe umtolee, wacha yeye mwenyewe ajitolee zakatul fitr. Vile vile inafaa zakatul fitr kutoka mji ninaoishi mimi naye mwenye kutoa zakatul fitr. Mimi naishi Syokimau, zakatul fitr yangu inaruhusiwa kutoka hapa iende mji mwingine. Kwa mfano iende Machakos, mimi najua kuna mtu kule maskini, yule anafaa zaidi. Mimi naruhusiwa zakatul fitr yangu kumtumia yule ambaye yuko kule. Hata mtu ambaye kwamba ni nchi nyingine, kwa mfano mtu uko Amerika, uko Saudia, uko Qatar, uko Dubai, yeye ajua kwamba huku kwao jirani yake ni maskini au ni mjamzito ama ni mjane ana watoto, anaruhusiwa yeye kutoa zakatul fitr Dubai kuileta Kenya, ama kuitoa Maka kuileta Kenya, inaruhusiwa. Tena zaidi wanasema inafaa zaidi ikiwa yule anayepewa ni dhawil qurba, ni mtu wa family, na ajua huyu ndugu yangu huko ambao yuko hajiwezi na mimi naishi mbali, mimi nalazimika sasa kumfikiria ule mtu kwamba ni familia yangu na hajiwezi kumpatia zakatul fitr. Vile vile naruhusiwa kwa sababu hata kama ni muhitaji zaidi. Kwa mfano tunajua kwamba fulani ni mgonjwa, hana kazi, yuko kitandani, ameparalyze, na mimi najua hali yake, mimi nafaa kutoa zakatul fitr yangu hapa kumpelekea. Sasa yule utampelekeaje mchele kilo 2.5 ama kilo 3, tia kwenye parcel kilo 3 umpelekee? Ndio wanavyo wanasema unafaa kupeleka pesa umtumie sasa kwa utaratibu ambao uko sasa wa M-Pesa, ama kwa njia nyingine unamtumia zakatul fitr kule. Ile zakatul fitr ina thawabu kubwa sana. Umefikiria anahitaji na ni mtu family na yuko mbali yule, itakuwa sasa tumekamilisha ile wajibu wa zakatul fitr. Mimi nitakuwa nimemaliza masala zakatul fitr, ila unless kama kuna swali naweza kujibu. Tafadhali Zakaria.
Sheikh, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Unaweza yani kugawa, upatie huyu kidogo, huyu huyu.
La, ikiwa ile amount ya mchele kwa mfano tumesema 750, ile huwezi kuigawa, ile mpatie mtu mmoja kilo, sababu ni swaa, ni kile kiwango chake, kilo 2.5 ama kilo 3. Hufai kugawanya Ile kilo 3.5 utoe nusu nusu ama kilo moja moja, la. Ile sababu mtu mmoja ndo anachukua ile kilo 2.5 ama kiwango cha kilo 2.5 mtu huyu mmoja. Swali yako mzuri Zakaria. Tafiri, tafadhali ya Sheikh.
Inaweza lipwa na unga ngano ama posho.
Muhimu ni kile chakula kinachotumika pale kwenye mji. Ikiwa hapa watu wanatumia mchele, basi mchele ndio zakatul fitr. Ikiwa wanatumia unga ya ugali, basi unga ya ugali ndio zakatul fitr. Kile chakula wanatumia zaidi watu wa hapa mjini. Ikiwa hapa wanatumia muhogo, basi muhogo ndio itakuwa zakatul fitr. Ikiwa wanatumia tende, basi tende ndio itakuwa zakatul fitr. Tayeb. Tafadhali ya Sheikh.
Sasa tumesema siku 2 kabla ya Eid.
Siku mbili kabla ya Eid, naam.
Sasa sisi tunaelekea sasa ile Tuesday ni 55th.
Wewe naam.
Inaweza ikawa Eid iwe siku.
Inaweza ikiwa sisi tumesema sana kwamba Tuesday inaweza kuwa Eid, toa Jumatatu. Toa Jumatatu. Itakuwa sasa wewe uko safe side. Utakuwa hujachelewa wala umetoa kabla Eid kwa siku moja. Lakini hufai kuleta mapema Jumamosi ama Jumapili kesho, sababu kesho iko mbali na Jumanne. Lakini ikiwa tumesema Jumanne ndio Eid, laqad faradhan Jumanne ndio itakuwa ni Eid. Ukitoa Jumatatu umetoa siku moja kabla ya Eid kama inavyokubaliwa. Tayeb. Jazakumullah khair. Mimi nimaliza masala ya zakatul fitr. Sheikh aliniomba nizungumze zakatul fitr. Mpaka alinipigia simu kwamba nizungumze zakatul fitr juzi, nikamwambia nitaizungumza masala ya zakatul fitr leo. Kesho nina msafiri anafaa kupelekwa usafiri mahali fulani. Kwa hivyo mimi pengine naweza nisionekane kesho. La, nimemfikisha mahali pa kusafiri, nimerudi mapema, inshallah nitakuwa kwa hapa. La si hivyo, inshallah tutakutana Jumatatu biidhnillah ta'ala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat